Mtume hivi sallallahu alaihi wasallam, kanatil jinn kabla al-insan bi'alfai ama, walikuwepo majini. Jamani, mnajua majini, ule joto la moto, ule mwanga wa moto ule ndo Mwenyezi Mungu aliuchukua akawaumba majini. Jini akikaa karibu na wewe unaweza ukakauka ukaungua. Majini wana moto hatari, sawa eh? Ndo maana ukikasirika ni jini lile, shetani la kijini. Ukiwa na hasira, si unaona una sweat, yaani mtu anakasirika mishipa inamsimama, mshipa wa shingo, afu joto linampanda, yani anatoka jasho akikasirika. Sasa kwa sababu yeye kaumbwa kwa joto hilo la moto, wewe ukishaona hivyo kaa chini au tawadha au kunywa maji au mlaani au sali rakaa mbili. Ukitawadha inaondoka ile habari yake. Wako watu wawili kana yatasabani, wanatukanana wewe, mpaka mmoja hata audajuhu nini ili shipa la shingo likamtoka hivi. Mtume asema lau qala, lau angesema a'udhu billahi minashaitani rajim la dhahaba ma yajidu. Katika Bulughul Marami imeeleza hadithi hii. Yule mtu ambia Mtume anakuambia acha kutukana na yule, lau ungesema a'udhu billahi, yule shetani angeondoka mara moja. Lakini shetani mjanja. Kuna mtu zamani alikuwa akinisifia, ngoja nimkumbushe kisa hichi. Na huyu alikuwa jirani yake Sheikh, lakini simtaji. Alikuwa anambia, da bwana Sheikh, mke wangu mcha Mungu kweli kweli, mcha Mungu mke wangu. Mwambia he wallah. Alokuambia wanawake wanasifiwaga nani? Ambia tukigombana mke wangu ambia ngoja nikachukue udhu nsali rakaa mbili, shetani tumtie maji. Basi tukigombana kidogo, Allahu akbar. Sasa siku hiyo ucha Mungu umeisha. Siku hiyo sijui kumetokea nini, yule mke kakadhibika kisawasawa, ile hasira imemtawala. Akamwambia sasa, mke wangu kachukue udhu uswali, tumlani shetani. Ambia shetani utakuwa wewe, wewe ndio shetani. Nimlani shetani gani? Shetani si wewe hapa. Akakataa kuchukua udhu, na muda mchache tu kampiga mme wake na mwiko wa kichwa, mdomo umeenda upande. Nikamwambia shemeji, kwa nini na wewe siku zote rakaa mbili unasali kumlaani shetani? Ambia si shetani mwenyewe ndio huyu, nitamwachaje? Nimshambulia. Akasema na shekhe, nilikuwa najua mke wangu mcha. Binadamu ndio tulivyo. Siku hiyo kumbe sio mcha Mungu wala nini. Binadamu ndio alivyo. Walikuwepo madai, walinganiaji wawili markazi. Sasa mmoja akaleta tabu, anamletea mwenzie tabu. Sasa akamwambia shekhe, usipandishe sauti hapa ni msikitini. Napandisha, kwani vipi? Tulikuwa markazi. Sasa yule mwingine watu wakamwambia shekhe, mina shaitani, wewe unabeba, a'udhu billahi shaitani rajim. Yule bwana kama shetani, mimi shetani, a'udhu billahi shetani, lakini akamwingia kongota. Akaambia shekhe, simwambia tukimlani shetani. Nikamwambia shetani wako wa sampuli mbili, kuna yule shetani wa kijini hivyo ulivyosema tu ipo, lakini hili shetani la kibinadamu, yani unasema na lipo hapo hapo, ili kuepukana nalo, ili aliondokagi na audhu, ili kujiepusha naye. Sasa ilikuwa uepushe naye vipi? Asukutu salamu, itakiwa ukae kimya, lakini na wewe unatia irabu sana. Unaona umekatwa keleb sasa. Ndiye shekhe, nimeelewa. Yani hivyo sasa, kanatil jinni kabla al-insani, walikuwepo majini kabla ya wanadamu sisi, bialfai ama, kwa miaka 2000 wametutangulia ndugu zetu majini kuishi hapa duniani. Lakini majini unavyowaona akili zao ndogo sana. Wanasema jini wa miaka 100 akili zao ni kama mtoto mdogo wa miaka 5 wa kibinadamu. Hawana akili nyingi sana. Kwa hiyo wana vituko, ni kama wanyama. Japokuwa majini wana sifa za kibinadamu, Wanaoa, wanazaa, wanakula, wanalala, vitu kama hivyo. Wana matamanio, wanafanya starehe, kasoro tu hatuwaoni. Hasa hawa majini pia wana tabia ya uchu wa madaraka, wakaanzisha vita wenyewe kwa wenyewe, fasafa kudima, wakaanza kufanya sifa kudima, wakaanza kumwaga damu, wakaanza kuuana, kupigana wenyewe kwa wenyewe. Fabatha Allahu ilaihim jundan minal malaika, malaika wana nguvu kuliko majini. Mwenyezi Mungu akateremsha jeshi, makomando wa kimalaika, fadharaduhum min jazailil bihar au buhur, wakafukuzia mpaka katika zile fuo, katika zile fukwe za bahari. Majini hii kusema anakaa kwenye mibuyu, majini kwao hasa ni baharini jamanini. Wakati huo tukumbuke viumbe vya dunia nzima shekhe viko 50,000. Sehemu ya maji ni kubwa zaidi kuliko sehemu ya nini? Ya nchi kavu. Kwa hiyo ndani ya maji peke yake kuna viumbe 32,000. Huku nchi kavu kuna viumbe 18,000. Ukijumlisha utapata 50,000. Na huko kwa bahari kuache hivi hivi. Yaani baharini kuna viumbe tungeoneshwa usingepata we, usingepanda dau au meli uvuke uende Zanzibar, usingethubutu.
Allah.
Allah anatisha. Yaani ndani ya bahari kuna kiumbe kinachomoza mwaka mzima, hata ile nusu yake bado haijatoka. Ungeona ungevuka Baharini kuna viumbe hatari sana. Na ufikiri jahannama itakuwa wapi siku ya kiyama? Hiyo hiyo bahari. Kama ushawahi kwenda kule Sarenda zile, ile ndio moto wa kiyama. Wa idhal biharu fujirat. Mle mna oksijeni itatolewa. Kuna mimea hii kama mimea ikiota, kuna sehemu za uke za mmea unaitwa ovule. Kutoka kwenye stigma inaunda, inavuta carbon dioxide, afu inatoa oxygen ambao zile pua zake zinaitwa stomata. Darasa la 4 tu, sio sema jamaa anatisha darasa la 4. Kama wewe ulikuwa unajificha kwenye mkahawa kivyako. Sasa ile mimea inatoa oxygen na sisi tunazitumia zile oxygen, na sisi tunatoa carbon dioxide. Sasa carbon dioxide ikichanganyikana na oxygen, ubaridi unakuwa, moto unaendelea. Lakini ikitolewa ile oxygen, ikibakia carbon dioxide, petroli imesingiziwa. Ndo maana ili moto uzime hautakii kupata oksijeni, utakiwa ukose hewa. Hewa ndo inawasha moto. Wale watu ambao tunafanya hijama za moto, ile moto unauwasha labda na spiriti na pembe, ukifunika pale mtu haungui, unatengeneza gesi na unavuta na unazima ule moto. Moto unahitaji hewa. Usije ukajidanganya mtu kaungua. Unaona hizi petroli, hasa zile petroli za zamani, mtu akiungua, yani hata aende baharini ajitose, kwa sababu mle mna carbon dioxide, ule moto mnaona umepoa, akiibuka tu anainuka, unaanza kuwaka upya. Ndio maana mtu anayeungua na moto kitaaluma hautakiwi umwagie maji, itakiwa umfunike na shuka. Ngumu kidogo kuelewa, lakini ukija kwa hijama huku ndo utaelewa. Yaani mtu ukimziba na shuka asipate hewa, ndo moto unazima dakika moja. Ndio maana kuna haya mafire extinguisher haya. Ile ni poda ile, sio maji yale. Ni poda zile zinazohimili moto. Sasa Allah akitoa kule ndo kunalipuka siku ya Kiyama.
Subhanallah.
Wa fil bahri ajaibuhu, wewe kwenye bahari kuna ajabu. Nikupe siri pale, fil bahri yaltaqiyan ma'u adhb wal milh. Ile aya ukienda Rufiji kule Nyamisati unaishuhudia, umeiona eh?
Naiona mimi.
Maji chumvi hayakutani na maji tamu. Ule mstari ukiupiga mpaka mwisho, humu katikati unapata lulu nyingi sana. Ndio siri za bahari, unapata mambo mengi sana humu katikati yake. Na ndo maana Nabii Allah Suleiman alikuwa akiwaamrisha majini alayhi salam, alikuwa na majini special, wameelezwa katika Suratu Swad.
Wakiitwa kuna bannaun wa ghawas. Kwa hiyo kuna majini waitwa ghawasin. Mtu anayeota ndoto za maji maji, haya si majini mahaba, si kila kitu tu jini mahaba. Wengine wanasema sema tu hatawajui sampuli za majini. Kuna maghawas, na mtu anaota nataka kufa ndani ya maji, vitu kama hivi. Sasa wale ghawas walikuwa ni majini wanapiga mbizi mpaka anaenda kwa bahari. Baharini madini mengi sana yapo. Hata kuna baadhi ya masamaki ukiwapata wana vitu kama hivi. Basi ndo walikuwa wanamletea hizo mali, wanaogelea wanamletea maalmasi ya kila sampuli, si kwenye milima tu peke yake. Na majini wanamiliki sana hivi vitu. Uko ujinini kumejengeka na mambo ya almasi na lulu na kila kitu. Na majini si kwamba hawaitambui dhahabu, wanaitambua na wanaipa thamani yake na inatumika. Ndio maana yule ifritu minal jinn alivyoambiwa Malkia Balqis, ndege yule Hudhud, asema walaha arshun adhim, ana kiti cha enzi kikubwa kina kila lulu na almasi. Alisema nitume mimi, nitakileta na mimi nitakuwa al-amin, qawiyul amin. Mimi nitakuwa kwanza nina nguvu kukibeba, kwa sababu ni ifrit, lakini aminun, mimi mwaminifu. Kwa nini atangulize neno la uaminifu? Kwa sababu kile kiti kimepambwa na almasi, kwa hiyo siwezi kuiba nikaficha, kwa sababu zinawafaa na wao. Kwani ufikiri majini wezi hamna? Wezi wapo, si ndio chuma ulete au? Wewe hujai kuona mpaka unagombana na mke wako, kila ukiweka 60,000 unakuja kukuta 40,000, 20 hamna. Hata ufunge draw na kabati. Majini wanaiba siku hizi, sijui wanachati na simu, mpaka simu wanaiba majini siku hizi. Majini wezi wapo.
Kwenye simu kalishe kidogo hapo, kwenye simu kalishe kidogo, wanavyoiba simu.
Hapa tena kuna binti mmoja zamani kwangu, binti wa Kiarabu, alikuja kufanya ruqya. Yaani yeye kupoteza simu, akinunua asubuhi jioni haioni simu. Akinunua jioni asubuhi washaondoka na mzigo wao jumla. Hata mimi washainiibia, lakini walikuwa wakiniibia vitabu vile vya ruqya. Basi kila siku nanunua mpaka nikasema hapana. Au wanafunzi wangu wanaondoka navyo, nikaa navifungia. Shekhe, nikija hamna. Na funguo ninayo mpaka nakitafuta mfukoni, niliweka hapa. Baadaye nikajua kuna jini mwizi. Nikamwekea mitego yangu, ambia wewe kama mwanaume njoo. Mpaka leo hajaniibia tena. Wezi kama nini hao? Wezi, wagomvi. Ufikiri majini sio wagomvi? Wagomvi majini. Unaweza ukapita pale tu ukakuta umeguswa pua. Yaani wagomvi. Wewe hujai kupita sehemu ukaitwa Swaimu? Bwana, mbona kama nimeitwa? Wagomvi wanatumia kitu kinaitwa sihirul hawatif. Chawi wa hewa, unasikia tu unaitwa wewe unazuzuka tu. Tena unaweza wagomvi anakuja nyumbani kwako, hodi hodi, ukija hamna mtu. Wallahi namwapia Allah, wagomvi. Yaani mi kila siku nasikia kengele inaita pale, kring, kring, kring. Mpaka nafoka, jamani hamsikii watu. Utamsikia ile mwanangu Uzaifa, baba hamna mtu, nimetoka. Siku moja nikasema nitamjua huyo mtu anayenichezea, nitamjua anachezea kengele, hasa nikiwa mbali. Siku moja nikaa nimejiandaa, basi nikajisikia siku hiyo niko hapa hapa chini, anagongaga niko mbali, nikasikia krrr, nikatoka mbio pale nje na bakora, nikakuta wadada pale, nikamwambia watoto wanachezea, ambia hamna mtu ustazi. Nikarudi nyuma. Nikasema Tawire, nishakujueni mnaanza Nikaenda kupiga vitu vyangu pale, hawagongi tena. Wangeniungizia kengele. Unashuka hamna kitu. Sasa majini nao wagomvi, wezi, wanaiba mpaka wake za watu, majini hao. Tena walivyokuwa hawana dogo, wanatungisha mpaka mimba, majini hao. Yuko binti zamani maskini alizaa na majini. Yeye akipandisha tu analea watoto kazaa.
Ana watoto 6, mtoto mmoja anaitwa Muqtada, mtoto wa kijini. Sasa hawa walivyoanza vurugu wakafukuziwa baharini, mkakae huko baharini. Na ikaelezwa kibarul jini, yule mkubwa wa majini, mfalme wao, wana kiongozi wao, ana kiti chake baharini, au ana koo 2000 au 600. Na faida anazozipata kupitia majini wadogo, wanamletea detail ripoti, bwana fulani tumemwingia kichwani leo, binadamu tumeyapoteza hivi. Kwanza mjue kuna ugomvi endelevu, kuna ugomvi wa kikabila kati ya ugomvi wa kibinadamu na kijini. Ile kuondolewa wao hapa, si unajua mtu akiondoshwa kwenye kiti chake cha utawala, ukikaa wewe hawezi kukupenda. Basi kwanza kupitia hili mjue hapa ndo tulianza ugomvi kwa sisi kuletwa hapa na viumbe majini. Kwa hiyo wana hasadi hatari, wana hasadi vibaya mno. Ukimkanyaga hakuachi, ukimtemea mate hakuachi, anaweza hata akakubaka, make wana tabia hiyo. Wana tabia hiyo. Kwa hiyo ukiona kitu kama nyoka usiue uwe tu, embo adhini, pengine ni jini hilo. Na ukimuua hawakuachi, lazima walipize kisasi, na wao lazima wafanye mauaji. Wanaua wenyewe, ndo washauana, wanaua. Kwa hiyo majini. Lakini sasa katika ile timua timua majini, sio kwamba samaki mmoja akioza ndio wote. Malaika walipokuja kuwafukuza wakamkuta kuna jini mmoja, ismuhu Azazil. Huyu anaitwa Azazil. Huyu Azazil yeye alikutwa anasali na kusujudu, hakushiriki vurugu na vita. Yaani malaika walipomwangalia, huyu anaigiza au akawa amesujudu. Unaiona hii dunia, unaiona wewe kama ni kubwa, basi kila sehemu kaeka uso wake kasujudu. Yaani kila unaposujudu naye kasujudu. Hatari huyu. Wakamuita Aba Sajida, wakasema huyu tusimuache na waovu hao, tukimwacha anaweza akauovu. Wewe bwana, tunaondoka nao na wewe mpaka mbinguni. Mimi kama leo mtu akipelekwa Maka, si unajua masikio anavyo, mimi Maka na kwa Alhaji ule uenda azimu, akazidisha makeke. Wakaondoka wakafika mpaka mbingu ya kwanza, ndio wanaondoka na malaika hivi. Mwenyezi Mungu kila mtu anamchomoa kivyake bwana. Alipofika mbingu ya kwanza akazidi kuonesha mbwembwe za ibada, e bwana, kuliko alivyokuwa huku. Hapo akabadilishwa jina akaitwa Abide, akaitwa Abid. Akaingia mbingu ya pili. Ilivyofika mbingu ya pili kazidisha tena makeke, unaona mchezo. Akabadilishwa jina akaitwa Zahide. Akaingia mbingu ya tatu akaonesha makeke, mbingu ya nne. Basi kila mbingu anabadilishwa jina. Ibilisi wanafika kwa Mungu na mgeni. Basi kazi yao ni kuitufu ile arshi ya Mwenyezi Mungu, kuizunguka kwa kuisujudu. Sasa yeye asilia yake si malaika. Malaika wameumbwa kwa nuru, yeye ameumbwa kwa moto. Sasa yale maumbile yake yakawa ana power ya kuabudu zaidi kuliko malaika, yani anawa overtake. Wakiizunguka wakiitufu kama ni mara 100, yeye atapiga mara 150, 200. Umeona mwamba huyo? Ikabidi apate cheo cha uongozi wa kiibada, imamu. Umeona eh? Sasa huu mjadala, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nitaka nimweke kiongozi, na yeye alikuwepo. Na yeye alikuwepo, ila huku chini kuna ndugu zake anajua ametimuliwa. Hii ndio hasadi ilipoanzia. Yeye ana detail kule chini, ndugu zangu wanaishi baharini, wanaishi wasipokupenda, washaondolewa kwenye mapango yao huko. Kwa hiyo kuna kidudu mtu ataka kuja kukaa tena. Hii issue naye ikamshughulisha na ikamtoka rohoni. Sema ndo mkubwa akasema sasa. Sasa malaika wao wakawa na wivu tu ule wa kimaumbile kwamba pengine huyu akapendwa na Mungu kuliko sisi. Kisha wenyewe wakasema, liyakhluqa Allahu ma yasha, basi aumbe anayemtaka. Lan yakuna khairan mithluna, sidhani kama atakuwa bora kuliko sisi. Lakini huyu jini mwenyewe shughuli, yani wao ni wivu wa twaa, si kitu chengine, wanatafuta mapenzi na radhi za Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akamtuma malaika Jibril, Gabriel, kalete ardhi, kalete kipande cha udongo ni muumbe. Ardhi ilikataa. Asema juzi juzi majini wamefanya mabalaa yao, alafu tena nitoe, mimi sitaki. Akaenda mwingine akakataliwa. Alipoenda Israeli asema bwana, nimekuja kuchukua kipande cha udongo. Ambia hujawaona wenzio, wewe utakaaswiwe Mungu wewe. Unajua aliambia nini? Ambia wewe mwenyewe kwa kukataa nkuaswi. Sasa utake nitachukua, usitake nitachukua. Akachukua. Baadhi wanasema ndo ile kama zilzala.